Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ma ba'd. Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala, bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sadaqallahu al-azim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwanadamu mwenyewe ajitambua, hata kama atajipa udhuru, atajipa sababu mbalimbali, lakini mwenyewe ajitambua na ajijua. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme hili na ilhali kwamba wenyewe Waswahili huwa wakiambiana jitambue? Hii jitambue maana yake inavyotumika katika balagha ya ankuliwa tanzilul alim manzilatal jahil, yani kumweka mtu anayejua daraja ya asiyejua kwa mafumbo fulani, kwa mwelekeo fulani ambao kwamba huwa wataka umpatie yule mtu. Kwa mfano, mtu amemkosea mamake au baba yake au mwalimu wake au ndugu yake mkubwa wake, ukamwambia huyo ni mamako au ni babako au ni mwalimu wako au ni kakako au. Haina maana kuwa yeye hajui kwa yule ni moja katika hayo tuliyotaja. Na Mwenyezi Mungu anaposema balil insanu ala nafsihi basira, alafu Waswahili wakamwambia mtu jitambue, ina maana jikumbushe kujitambua vile ulivyokuwa ama vile ulivyo wewe. Maana yake ni kuwa yatakikana ujipime, ujitaamali, ujipeleleze nafsi yako kabla hujamtaamali mwenzako. Hili neno la Mwenyezi Mungu kutuambia mwanadamu nafsi yake ajijua zaidi kuliko mwenzake, wanazuoni wa falsafa wamegawanya awatif ama hobbies Kiingereza, ama mapendeleo ya nafsi Kiswahili, au matakwa au haja za nafsi zinazohitajia ni nyingi sana, nyingi sana, lakini wanazuoni wamezifupisha wakasema ni sita. Ile ya saba yaitwa saida. Saida ni moja katika hizi sita, lakini moja ikashinda zile nyingine. Wamesema baadhi ya wanadamu wana atifa, hobi ya itibaru dhati. Ndugu Waislamu, itibaru dhati ndiyo iliyopatikana kwa mitume salawatullahi wasalamu alaihim ajmain, ndio iliyopatikana kwa maswahaba radhiallahu anhum, ndio iliyopatikana kwa mawalii. Ina maana itibaru dhati ni vile alivyokuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanye, ukafanya hivyo. Tutanena kwa lugha ya kieo muadilifu. Itibaru dhati, mimi si mchezaji mpira, kwa hitajia mchezaji mpira mzuri, basi ni mwelekeze kwamba huyu ndiye anayefaa katika uchezaji mpira. Kwa mfano hapa kwetu Kenya, lau mimi ni waziri wa michezo au mimi ni mkubwa wa elimu au mimi ni rais, nimteue ule ambaye kwamba astahiki katika lile jambo, katika elimu ama katika wizara ya michezo au mfano wake, ndio inalotakikana. Na lau litapatikana hilo, basi Kenya itakuwa ni nchi ambayo yatambulikana kwa baraka za hii itibaru dhati. Itafanya yeye mwenyewe yule aliyechagua atatukuka, atakuwa na maana na nchi yake itakuwa na maana, na kila aliyoko ndani atafurahikia ile jambo. Turudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwataamali maswahaba zake, akamsifu kila mmoja sifa yake. Yani rahimu katika umati wangu ni Abu Bakar, waqad sadaqa Rasulullah. A'lamukum bil halal wal haram Muadh bin Jabal. Yani mambo mingi alikuwa akiikera Muadh bin Jabal kuhusu halali na haramu. Aqdhakum Aliyun, anayefaa kuwa kadhi zaidi katika nyinyi ni Ali. Amanu ummati Abu Ubaida. Yani kila mmoja akampatia sifa yake. Mwanzo tumepata faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni murabbi alwahid, yani mlezi wa kipekee katika wanadamu wote. Hatusemi katika wanadamu wasiokuwa mitume, ni mlezi wa kijumla kibinadamu yote Kuanzia Adam mpaka Nabii Allah Isa, yeye ndo number 1. Pili, tumepata faida kuwajua maswahaba vile walivyokuwa tabia zao. Hata siku moja aliamrisha Saidina Abubakar aswalishe, akaingia Saidina Umar akatambua ile sauti yake ya jahwari, akatoka akawaambia maswahaba, mimi niliwaambia Abubakar aswalishe. Wakapewa udhuru kwamba ule alikuwa na dharura si nini. Ala kulli hali akasema mimi nilikuwa nimemchagua Abubakar, ajua yeye kwa sababu gani ama kwa nini gani. Baitul Mali ya tende na vitu vingine alimwatia Abi Huraira kwa sababu ajua amekava nini na mengine. Sasa turudi katika jumla ya hii falsafa ambao wameweka itibaru dhati. Ni mtu ambaye yuweka kila kitu pahali pake panapostahiki. Hata nafsi yake ikimwambia usifanye hivyo, lakini ile itibaru dhati yake, ile atifa yake ambayo imemea katika mwili wake yamwambia lazima ufanye hivyo, hata kama itakuwa ni madhara kwako, hata kama wewe utakuwa ni ngazi watu wapite, lakini wengi watafaulu, wewe mmoja utadhurika, ako tayari. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, atifa ya pili yaitwa hubu tatallui li anwa'il ulum. Yaani utamuona mtu apenda binadamu yote mwanzo apenda kujua kila elimu, isipokuwa tu pengine elimu ameishika ameona imemshinda, hayo itakuwa ni masala mengine kwamba imenishinda. Lakini akipata gazeti atakujua kuna habari gani, akipata kitabu atakujua ni cha Kiarabu, ni cha Kizungu, ni cha Kiswahili. Akipata gari atakujua watu peleka vipi gari. Hiyo ni hubu tatallui li anwa'il ulum, yani kupenda kufahamu kila sampuli ya elimu. Ya pili, na hii ni sifa mzuri ambayo yatakikana Waislamu ndo washikilie zaidi zaidi kuliko wengine ambao sio Waislamu. Hubu tatallui. Hata Biblia kwa mtu ambaye kwamba ni msomi wa dini, ameelewa dini, yatakikana pia asome Biblia. Hata ile Talmud ya Kiyahudi ikiwezekana kuisoma isome. Hata kama ni Taurati, Injili, Zaburi, wa ahlum majara kwa jumla. Nyingine ya tatu ni hubu ad-din, kupenda dini. Na hatuhusishi dini kwamba ni Uislamu peke yake. Ile dini yako uliyoishikilia, madamu haina uadui ndani yake, ukaishikilia, ni haraka kufika katika dini ya usawa. Tukua Uislamu upime, tukua Uyahudi upime, tukua Unaswara upime, tukua nini dini nyingine tofauti tofauti ambazo ziko ulimwenguni, pima. Kama wewe umezaliwa katika nini ya hawa wanaoua watu siku hizi, wanaua Waislamu kule sehemu za Uhindi, waitwaje, kina Budha. Umezaliwa katika dini ya Kibudha, soma Ubudha, penda kuusoma. Kuna wakati utafika utasema kwamba hii si dini, utafuata dini ile ambayo ni sawa. Kwa hivyo hiyo ni hubu dini. Ya nne, mwanzo tujumlishe zote. Ya nne ni hubu riyadhiyat, kupenda matezo, football, ikiwa ni karata, ni keram, ni draft, ni mchezo mbalimbali. Kila mwanadamu anayo hiyo hobi katika nafsi yake ya kupenda. Kwa hivyo kila mmoja ana mchezo wake. Mwingine hupenda tu kukaa kuangalia watu, pia ni riadha. Kuna mwingine apenda kuogelea pwani. Hiyo ndio ya nne. Ya tano ni hubbul anania, yani kupenda ubinafsi, mtu kuipenda nafsi yake, yani lolote mwanzo, hata kama na mwingine naye atabahatika apate, lakini mwanzo nafsi yangu, alafu ndio mwenzangu. Hata kama kuna mwingine astahiki zaidi, lakini mwanzo mimi, kisha wa pili ni yule anayostahiki, au pengine yule anayostahiki ataniharibia. Huyo ndio anania. Wa sita ni hubu ruhi dini, hubu ruhi ad-dini, kupenda ile dini ya sawa haswa. Nimetafiti, nimependa hili, nimelifuatia hili, nikalifuatia hili na hili na hili, lakini sasa hii ni dini ya usawa, ni hii, na sitarudi nyuma madamu nimeona hii ndio sawa, dalili zangu ni hizi. Ndo Bwana Mwenyezi, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume ili atuambie na sisi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
Hii ndio njia yangu. Yani hizi huja, hizi desturi, hizi vitu vya kuingia akilini ndio njia yangu. Kwa hivyo ifuateni, mimi nimefuata kwa dalili hizi na nyinyi ifuateni. Lakini lengo zaidi tutaka tumzungumze huyu au tuzungumze watu wawili. Itibaru dhati ile ya kwanza tulioitaja na hii ya tano tulioitaja au ya sita ambayo ni anania. Ndugu Waislamu, mwenye sifa ya anania ndio mbaya mkubwa sana. Mwenye sifa ya ubinafsi ndio mbaya mkubwa sana. Wa ma'al asafi shadid, haya ndo madhhab ya Iblis. Ana rabbukumul a'la, mimi ndo mlezi wenu nawalea. Hata alimlea Musa akawalea na wengine Banu Israila kwa itikadi yake. Yeye aliwadhalilisha, lakini nafsi yake kwa sababu ni chafu ilimwambia kwamba yeye ndio amewalea Banu Israili. Hata akawazungumza maneno ya ujinga, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, hii mito yapita kwa ajili yangu au yapita kwa uwezo wangu. Au kumwambia Nabii Allah Musa, alam nurabbika fina walida, hatukukulea wewe ulipokuwa mtoto mchanga. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, na ukafanya mambo yako uliyoyafanya. Yani kama kumwaibisha kwamba wewe huna ukumbuki hisani, huna haya, na ilhali Nabii Allah Musa ni mtume wa Mungu, na tusimwangalie kwamba ni mjumbe wa Mungu tu, ni mkombozi wa waja wa Mwenyezi Mungu. Ni sawa ikiwa ni Makiptwi au ni Banu Israila kabila yake au ni mwingine yote, lakini yeye ni mkombozi, kinyume cha Ibilisi ya Firauni ambayo yeye ni mgandamizi, sio mkombozi. Kisha baada ya kuwa ni madhhabi ya Firauni, ni madhhabi ya kuharibu mujtamai, ya kuharibu dini, ya kuharibu, yani kuharibu kila kitu kizuri. Mtu akiwa na itikadi hii ama na madhhabi haya ya atifa anania, yani hii hobi ya ubinafsi ni hatari. Na la pili, baada ya kusema kwamba ni madhhabi ya Firaun, ni madhhabi ya mahasidi. Kila hasidi, wanazuoni wa tasawuf watuambia alhasadu an tuhibba zawala ni'mati min akhika au min alabdi ilayka au ila dhayai. Hasad maana yake ni kupenda ile neema alionayo mwenzako, ikiwa ni kipaji Mwenyezi Mungu amempatia, ama ni elimu Mwenyezi Mungu amempatia, amefanya bidii amepata, wapenda imuondoke yeye, ama cheo kimuondoke yeye kije kwako, ama kipotee lakini na yeye yule asipate. Hiyo ndio dalili moja ya mtu mwenye al-anania. Na hasidi tumeambiwa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu naru alhataba, kama moto unaokula kuni ndiyo hasadi inavyokula thawabu za mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo mujtamai wetu tulionao leo, hatusemi mujtamai wa Kiislamu, mujtamai wa ulimwengu, Kenya, Tanzania, Uganda, nchi nyingine, Arabuni, Uingereza, Uzunguni, sana hii hobi ambayo ni saida, ambayo ndio hiyo ya saba tumesema, ambayo ni saida, ni hii hobi ya anania, na ndio maana mujtamai ukaharibika hivi. Tutukue mfano mmoja tu wa maswahaba. Tuambiwa katika miongoni mwa vita maswahaba walipata tabu, baadhi yao wakashikwa na kiu sana, na maswahaba wanne walikuwa wamekusanyika pale pamoja. Mmoja yakapatikana maji kidogo, akapelekewa, akasema mpateni yule mwenzangu yuko taabani zaidi. Akaenda kupelekewa, akasema yule mwenzake na yuko mbele yuko taabani zaidi, na yule naye akasema yule mwingine yuko taabani zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia wapate shahada kwa njia mzuri ya itibaru dhati. Mimi kweli nina shida, lakini nafikiri yule mwenzangu ana shida zaidi. Wote wakafariki na wote wakahimidiwa, na sifa zao zitabakia mpaka siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa mazuri bila shaka. Kwa hivyo ndugu Waislamu haswa na wanadamu ama wanadamu wote wahitajika wairekebishe tabia zao, waiondoshe hii sifa ya anania, wachukue sifa ya itibaru dhati ambayo iliandishwa na manabii wote, ikakamilishwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mawalii wa Mwenyezi Mungu, mtu hawezi kuwa walii akiwa anao Sifa kidogo ya anania kama tulivyoeleza. Kwa hivyo kuanzia leo kila mtu au kila mmoja ajichunguze, ajitaamali. Ni mimi nina rafiki yangu, nataka katika shughuli fulani nimtie huyu rafiki yangu kwa sababu ni rafiki yangu, ama kuna shughuli fulani ambayo kuna fulani hata kama ni adui yangu kiasi fulani, lakini astahiki, afaa, wallahi mujtama utakuwa mzuri. Hatusemi dini itakuwa mzuri, mujtama utakuwa mzuri, na wewe pia mwenyewe katika ile kazi yako utasifiwa ikiwa atakusifiwa. Kwa hivyo tuangalie haya maradhi tulionayo, na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atuondolee, atupambe na sifa ya itibaru dhati, atuepushie ni sifa mbaya. Ama sifa ya kwanza hubu tatallui li anwa'il ulumi, ama hiyo hubu ruhi dini, ama hiyo itibaru dhati, ama riyadhiyat, sifa ya atifa ya riyadhiyat ya michezo, kupenda michezo. Angalia mchezo ambao ni halali. Kuna michezo mingine ya kamari si halali. Kwa hivyo ikiwa waipenda pia fanya bidii isiwe saida. Ikiwa saida, yani ndio imeshinda zote hizi nyingine sita tano zilizobakia, basi wewe uko katika hatari sana. Iweke roho, hubu ruhu dini ndio ishinde zote. Ama kwa uchache, ikiwa wewe huna dini, basi angalao hubu tatalu ili anwai ulum. Kila mtu akisoma sana zaidi, sio kwenda makoleji zaidi na mauniversity, kusoma zaidi. Yataka tufahamu vizuri, kuna tofauti ya kusoma, kuna na tofauti ya kutafuta shahada. Kwa hivyo waweza kupenda kutafuta shahada kubwa zaidi, hata kununua utanunua, hata ukankuliwa doktor, ukankuliwa profesa, ukankuliwa sijui nani, lakini zote hizi sio kusoma, hizi ni kutafuta maisha na ni hatari zaidi. Lakini penda kusoma, uwe huna shahada hata ya madarasa moja ya thanawia ama ya sekondari huna, lakini wajisumbua, wasoma, wajikera, ni sifa mzuri, na insha Allah taala utafika pahala pazuri ambapo patahimidiwa. Ama pia waendelea na university na manini, lakini soma, sio kusomea kitu fulani. Haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia. Mwenyezi Mungu atuafikie, yaingie katika akili zetu na tuyatumie, tutumie itibaru dhati. Ndugu, naswaha ambayo hakuna mfano wake ni hubu itibari dhati. Hiyo ndo haina mfano, na huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.